KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Eti Misri kuna madimbwi.
Ah, madimbwi yapo, madimbwi yapo. Alafu sasa unajua ule mzaa ambao wanaufanya fanya kule Misri kule, naweza nikasema ule mzaa wanaofanya tutaki masiala baadaye, kwa sababu hata Dar es Salaam penyewe kuna madimbwi ya kwenda kuogelea, lakini kuna watu wamepanda ndege wameenda kuogelea kwenye madimbwi kule Misri kule. Mpaka sasa hivi ukiingia hata kwenye mitandao yao sasa hivi watu wanaonekana wanaogelea tu kwenye madimbwi, lakini kwenye mazoezi lakini tukija tukiwadunda hapa, jambo la kwanza kumtaji na kwaga ni Mangungu. Sasa ule mzaa unaofanya ule wa kuogelea kwenye madimbwi, hatutaki lawama itakayoenda ligi kuu itakapokwenda kwanza tena, kabla ligi kuu inakwenda kwanza ligi ya mabingwa, sijui nielewana sijui. Kwa hiyo mimi kama rais wote Tanzania, mimi nawapa angalizo tu, waogelee kwenye madimbwi. Sisi Yanga unaona wameondoka jana lakini unaona taarifa za Yanga zinazidi kutoka kula kukicha kwamba kesho Ijumaa tunakipiga dhidi ya nani, Rhino Sport kwenye Rhino Sport Day mechi itakuwa mbashara pale, na baada ya hapo kuna mechi za mashindano, kombe liko uwanjani, watu watakuwa wanashindania. Kwa hiyo unaona jinsi gani ligi ya mabingwa na ligi kuu itakapokwenda kuanza ni jinsi gani kwamba tunakuwa wa moto, kwa sababu tumetoka kwenye mashindano ambayo wanaonekana kwenye Azam, sijui wapi, YouTube, lakini kuna watu wako Misri kule
Yaani kujipima tu na Rayon nishaanza kusema ligi ya mabingwa.
Na sio kama Rhino kuna kikombe kimeandaliwa pale. Na hii ukikumbuka kuna mechi ya ilichezaga South Africa kule. Kuna kikombe cha Toyota Cup Yanga tukaondoka nacho kule. Unaona mechi ya mashindano. Kwa hiyo tunakuja kwenye ligi kuu Tanzania bara, tayari wa moto tumetoka kwenye mashindano. Tunakuja kwenye ligi ya mabingwa, tayari Yanga tumetoka kwenye moto. Lakini hebu piga mahesabu. Kuna watu wako Misri wanaogelea kwenye madimbwi na wewe anatoka kufanya. Hebu nitajie mechi gani watoto wa Modi ambao imeonekana mbashara akiwa anafanya mazoezi kule Misri. Nitajie mechi gani kwanza? You think
Si mechi zao kule wanafanya kiufundi.
Kiufundi wapi? Wala wanaogelea kwenye madimbwi.
Mpinzani usimuone.
Nisimuone. Mbona Yanga anaondoka kesho kutwa, Azam tunamuona naye mwenyewe anatangazwa, tunaona mechi itakayochezwa pale Rwanda, Yanga nani, Yanga ataonyeshwa, Azam ataonyeshwa. Kwa nini wa Yanga na Azam waonyeshwe alafu wao wako Misri kwa nini wasionyeshwe? Kwa ina maana wanajiona kabisa wana timu mbovu, na ndio maana hawataki kuonekana kwenye FB. Kwenye wiki kama siku 4 zilizopita wamedufuliwa G7 7, lakini wanajifanya kama watu hatujui. Tushalingamua wamedundwa 7. Kwa hiyo waambieni waendelee kuogelea kwenye madimbu ili tutakapokuja kuwakanda wasije kalalamika. Mimi rais wa Tanzania sina hata yani wala watoto wale, wale watoto wale mimi sihitaji hata maandalizi mimi. Ndio maana mimi rais wa Tanzania si tunaendelea kuingia kwamba hata endelee kuogelea kwenye madimbwi ila tutakutana kwenye ligi kuu tena sasa kwenye ngao ya jamii.
Mimi nimechagua madimbwi ya da.
Nani sisi? Yanga si walikuwa KMC pale mwenyewe shuhuda ulikuwa unaona muda wote Yanga na Peruzi tumecheza na wale watoto wetu wale nani Yanga under 20 wale Yanga ya watoto wale tumewadukunyua 4 pale, mechi live inaonekana. Na jana umeona watu wamekwea pipa, kila mmoja kaona Yanga anaondoka anaenda nchini Rwanda kule, kila mmoja kaona wamepitia uwanja wa ndege, lakini wao sijaelewa wakati wanaenda kule Misri sijui wamepanda kimbinyiko sio wamepanda nini, hawajaonekana. Kwa hiyo unamwona hata mtoto wangu huyu, mtoto wangu tangia amezaliwa Huyu anaitwa Victory Mashaka Kapinga, ana jina la babu yake, anaitwa Victory Mashaka Kapingo.
Anaitwa nani?
Nyenye mlikutaga mamake mjamzito aka my wife wangu. Sasa mnaona hili jembe liko narudishia wale nani wale mashabiki zangu ambao wananifuatiliaga, oh mbona tumuoni mtoto kwenye mitandao. Kwa hiyo naambia bwana yule mtoto ambao nilikuwa naambia kipindi kile mama hao akiwa boss. Sasa hivi mtoto wao huyu hapa. Sasa na panji hizi haziishi kwamba mimi si ndo nawapigaga panji watoto wa Modi. Kwa hiyo wasije akategemea labda panji zimeisha. Mimi naitwa rais wa heke wote Tanzania, huyo anaitwa makamu wa rais wa heke wote Tanzania. Kwa hiyo panji zitaenda, huyo atakayekuja kuchukua kijiti changu cha kuja kuendeleza.
Makamu mbona amekasirika makamu?
Sio amekasirika, ni jinsi gani kwamba alivyokuwa na hasira na wale watoto ambao wanazurura. Kwanza mtoto huyo ana furaha kwanza. Kuna watu ambao wanaishabikia ile timu ya watoto wa Modi wale. Wana watoto zao karibu miaka 6 7 hawajui kombe lipoje. Na hajui baba yao wakati anaenda uwanjani anashabikia timu ambayo inakwenda kuvuna kitu gani. Lakini unaona mtoto wangu mimi kasha ana mwaka mmoja kama ushe kama miezi 8 hivi. Lakini kashashuhudia babake anachokwendaga na anavotokaga na vuvuzela na kile kiredio changu kile. Kwamba baba anachokwendaga kupambania huku kwenye klabu ya Yanga kashavuna makombe. Kuna makombe kama 6 hivi. Kwa hiyo ujauzito ameshuhudia makombe, huyu mtoto mwenyewe kashashuhudia makombe. Kwa hiyo ndio maana mtoto wangu mimi namwambia kwamba lisi kilichokuwa bora, sijui nielewana. Kwa mtoto anakuja kulisi kilichokuwa bora. Hivi unamzaa mtoto na anakuwa shabiki ya ile mitoto ile. Hivi anakwenda kuvuna nini zaidi ya umbea na makelele mjini?
Kama unavyoona 2024 25 wamevuna makelele na umbea mjini. Kama yame alivyokuwa anawadanganya, wao nimemleta bouncer, nimemleta jitu refu kuliko sijui striker refu kuliko goli, lakini tunaona mpaka msimu unakwenda kuisha wamevuna makelele na umbea mjini. Mtoto huyu kashashuhudia makombe sita, sijui wala sijui mpaka sasa hivi makombe sita. Watu wanaweza kujiuliza makombe gani? Nyewe mnataka niwatajie au tuache kwanza makombe ambayo tumeyavuna mpaka sasa hivi?
Mwache makamu akapumzike basi.
Sasa makamu huyu unamuona makamu eh? Sasa ngoja nimwache, si tuendelee kupiga panchi zetu. Oya mashabiki zangu, oya. Hili ndio makamu wa rais wa heke wote Tanzania lina enjoy, linashuhudiaga babake anavyoshuhudia pira winome pira wa Yanga sule.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.